Tuzo mimi naitafsiri ni vipi? Tuzo inaweza kukupunguzia maneno mengi sana.
Sahihi.
Unapopata tuzo au taasisi husika inapoandaa tuzo juu ya msanii, maana yake walikaa wakajadiliana, wakasema na sekta hii tuwape heshima kwa hicho wanachokifanya. Kwa kwanza unatazama na kile ulichokifanya kiko bora kiasi gani. Kwa hiyo tuzo itakupunguzia pindi utakapokuwa na tuzo umeshika, watu wakajua kwamba huyu inastahili heshima. Hizi mic zinakuwa kuja puani, nakosa pumzi, nataka kuniua.
Kwa kweli nilikuwa naangalia flow kidogo.
Kwa hiyo tuzo inakupunguzia kutokuwa na maneno mengi. Mtu akikuuliza utanyosha tu kwamba hebu angalia hiyo. Ilikuwa mwaka gani, kilifanyika kitu gani? Angalia hiyo. Kwa hiyo haikufanyi kuwa kama vile dalali wa Kariakoo kwamba bana sisi ndio tumeuza sana nyumba. Sisi itakupunguzia vitu vingi sana ambavyo vitakuwa havitohusiana na masuala maneno maneno.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa sisi wasanii kupata nafasi hii kwetu limekuwa ni jambo jema. Lakini pia kuna majukwaa tofauti tofauti yalikuwa hayaonekani, sasa yataonekana. Kwa mfano niseme TV show ambayo tulikuwa tunafanya sisi before. Kuna stand up comedy ambazo zimekuwepo toka miaka 5 huko nyuma. Kuna Cheka Tu, Watu Baki wanafanya. Lakini hivi vyote kuikombani, kuna social media. Watu sasa hivi mtu anaweza akachekesha yuko Mbwinde, lakini Tanzania nzima ikamuona. Lakini je, una muendelezo hicho ulichokuwa nacho? Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi ni kwamba imekuwa rahisi kwamba hicho unachokifanya chochote ambacho ni cha ucheshi basi kitahitajika uwe na muendelezo na watu watakiheshimu na kukupa heshima wewe na kizazi chako. Kwa hiyo kwetu hii tumepokea vizuri na tunafurahi sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Wakati wengine ndo wanajifunika shuka kusema labda ndo kushazama, kwenye tuzo inaonyesha kwamba ndo kwanza kumekucha, kwa sababu wale wakongwe ambao pengine wanasema muda sasa hivi tu staff tena ndo tuzo ndo zimeanza.
Risasi zimeisha. Risasi zimeisha. Sasa unajua uzuri hivi vitu unaangalia, je, unaweza ukaenda?
Okay.
Kama sisi tuko hapa leo maana yake tunaweza tukaenda.
Sawa sawa.
Tunaweza tukapambana. Kwa sababu kwenye kazi yote mimi ninachoaminigi, kwenye kazi yote, kazi kama ni vita, unaona? Kama unaweza kwenda tutakuona unakwenda. Kama huwezi kwenda tutaona pia huwezi kwenda. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni maji ya jioni au watu ndio kwanza kumekucha, lakini kuna kizazi kinakuja. Unaenda nacho vipi? Na ndio maana unakuta kuna wakongwe mpaka leo kina Professor J, una mtu anataka kuimba, anaangalia anaenda na nani, anamchukua Dulla Makabila, anamchukua anachanganya, anakwenda unakuta mzee ambaye yupo kwenye dunia hii.
Sawa
Kwa hiyo ndio hivyo tunafanya hivyo, yes.
sawa sawa.
Yeah.
Nikikutoa kidogo pia katika industry ya comedian, na nikikumbuka miaka kadhaa nyuma ulihusika kwenye baadhi ya miaka kadhaa nyuma ulihusika kwenye baadhi ya video za wasanii.
Usiseme miaka 80 maana huko sijafika.
Nakumbuka Msimbe Nungu ambao alifanya Tundaman, ulikuwepo pale na Buka Bennett sana. Sasa hivi zimekuwa sio shughuli zako zile Joti.
Ndio.
Pengine kuna namna sasa hivi vitita havitoshi vya wasanii kukufanya kuwepo katika shughuli zao au mabadiliko.
Umeshajibu maswali, umeshajibu uzuri, umeuliza na kujibu. Ndio maana kwenye maisha, kwenye kazi yoyote kuna vitu vile lazima viangalie. Kuna muda na umri. Kwa unaona umri wangu ukifika kuna vitu siwezi kufanya kwa sababu kuna wengine wanakuja huko nyuma. Huwezi kushindana na new generation ambayo inakuja. Kwa lazima uachie gap. Na ukiachia gap maana yake inakuwa ni vizuri zaidi. Mtu alikuwa anakutazama, alikuwa anakupenda, lakini pia anaona umeacha nafasi kwa yeye pia kuja kuonyesha. Kwa hiyo hata ukimwambia na njoo dogo, uko vizuri, anasema da, hii ndoto yangu bro, nilikuwa namwangalia.
Sawa sawa.
Mapenzi alikuwa na kwanza wazazi wangu mpaka mimi nikanapenda, anamchukua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima kila kitu kinachokwenda kinaenda na time na umri. Kuna vitu mimi siwezi kufanya kwa sababu siwezi kufanya vile vitu ambavyo nilikuwa na miaka 28, 25, siwezi kufanya. Kwa kuna vitu nafanya kulingana na umri niliokuwa nao. Na kama unavyosema na kitita kipo. Kwa mtu akiweka kidau kitita kipindi kile hamna kitita, unatafuta kitita. Kile sasa hivi kitita kipo, au mtu akiweka kitita ambacho unaona sio, unaweza kukataa.
Sawa sawa.
Kwa lima matembele nyumbani kwako pale inaongeza damu nayo.
Maisha yakaendelea.
Yeah.
Sawa, watu wengi huko nje wanajiuliza kuhusu swala la categories kwa sababu wachekeshaji mmekuwa mmejigawa kwenye sehemu nyingi. Kuna mwingine anafanya vizuri social media, mwingine anafanya stand up. Kwa upande wako, mfano, najua mmeshaanza kuandika, lakini kwa hapa unaweza ukatuambia labda kwa categories unavyoziona, categories tano unaweza kugawanya vipi kwa comedians ambao wapo kwenye industry?
Hilo sasa swala la kiufundi, lakini mimi niseme nilichokiona, nimeona karibuni majukwaa kama 4 ya wasanii wachekeshaji Tanzania. Majukwaa kama 4 ninayojua mimi. TV shows ambayo ndio siku tuko huko, kuna social media, kuna za stejini, kina stand up comedy au kina Cheka Tu na Watu Baki. Hivyo vitu vinazo clip ndogo ndogo nimeona huko wote huko hapo. Kwa hiyo huko sasa ndo kuna zile, kuna wanawake, wanaume, kuna watu wazima hivyo kulingana na utofauti wa nani. Lakini ndio maana nasema hichi kitu hakijai kutokea, ndio kimetokea hili sasa hivi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru kwa sababu wasanii wote ambao kwenye Sekta zote wako pamoja leo na kila sekta itapata heshima yake kulingana na kile anachokifanya.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Mara ya kwanza Joti tunaondoka nazo tuzo. Mara ya kwanza ndo tuzo ndio tumeanza. Joti tunaondoka nayo tuzo.
Kwa sababu uzuri wanavyojua mimi tuzo kuna two options, kwa maana ya kwamba kuna waandaaji na wale wananchi wanaokupigia kura, adhira, si ndio? Kwa hiyo sisi ikifikia tu inshallah tuombe uzima.
Tunachukua.
Riziki mantaduda kaifasha takujikuna.
Hapo kwenye swala la umri, kwani mpaka sasa hivi Joti ana umri wa miaka mingapi?
Mimi umri wangu nakusaidia nini?
Unaweza kusaidia mwanzo kutuambia kwamba umesema kuna kazi.
Sio kwangu. Siku moja nitakupa kitambulisho cha NIDA, hapo ndo utajua. Nitafuta nikupe NIDA.
Kuna kazi umesema huwezi kufanya kwa sababu una umri sasa hivi umeshasogea.
Kwa mfano, mimi zamani nilikuwa nafanyaga UMC kwenye harusi. Zamani sana. Na kadri siku inavyozidi kwenda kuja kugundua kwamba hii fani ina watu wao. Kuna mtu ameinvest kwenye hicho kitu. Atanunua mziki, atanunua usafiri, atanunua maplasma yale ukutana nini na nini. Awe full kabisa kwamba ukimhitaji anakuwa full package. Si unajua kila kitu. The way inaleta hizi kazi zetu. Anafanya stand up comedy unakuta yuko full katika kila package. Ukimhitaji unamuona. Mimi hicho ninachokifanya lazima nihakikishe kwamba nimenunua kamera, nimenunua kila kitu, zile equipment ambazo nataka kufanya kuinvest katika hicho ninachokifanya, ili nisiwe mtumwa katika kuomba kamera kwa mtu yoyote au kuomba chochote ambacho kitanifanya mimi niweze kusogea. Kwa hiyo time yangu na kazi zangu ndio inanifanya vitu vingine nisiweze kuvifanya kwa wakati huo. Kwamba mimi nikionekana nafanya kazi fulani, maana sina shughuli ya kufanya. Kwa hiyo ninayo shughuli ya kufanya. Kwa hiyo kunitoa ndio maana lazima uweke kitita. Unanitoa kwa utaratibu upi? Kwa hiyo kila kitu unachokipanga kinakuwa nategemea wewe jinsi ambavyo unataka iwe. Yeah.
Umekuwa low key sana, hautaki kuzungumza. Sijajua sasa ni nafasi hujapata au hutaki kuzungumza mara kwa mara kwenye interviews mpaka matukio makubwa kama haya. Alafu mimi nakufahamu wewe ni mtu tayari ambao una kitita cha kutosha kama ambavyo unasema. Kwa nini huna hizo show off, labda kuonyesha nyumba yako, gorofa lako, Kigamboni kule maisha yako?
Ndio maana tunatofautiana. Kwa hiyo wapo wanaoonyesha na wapo wasio onyesha. Mimi niko katika list ya watu ambao wasio onyesha.
Lakini kitita unacho.
Mimi sasa hivi nikikuuliza swali wewe mfano. Mimi nina kitita hapa nilipo sina, ukiniangalia.
Ah, unacho.
Umekosa, sina.
Sasa.
Hem, tuone.